Makusudi saba ya mitihani. Kwa nini Mungu anatupisha kwenye mitihani? Au kwa nini kwenye maisha kuna mitihani? Kibiblia, jambo la kwanza, tunafanya mitihani au Mungu anatupa mitihani kwa ajili ya kujua mambo yaliyoko ndani ya mioyo yetu. Mungu anapoachilia mtihani kwenye maisha yako, lengo lake la kwanza anataka ajue kilichoko ndani ya moyo wako ni nini. Anataka ajue kilichoko ndani ya moyo wako ni nini. Ndio maana maandiko yanasema Mungu haangalii sura ya nje kama mwanadamu. Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu, haangalii sura. Kwa mara nyingine Mungu anatupa mitihani, anataka ajue nini kilichoko ndani ya moyo wako. Rahisi sana ukapretend mbele ya wazazi wako, rahisi sana ukapretend mbele za mchungaji, mbele ya askofu, mbele ya nani, lakini you cannot pretend before God. Mungu huwa anatoa mitihani kwa ajili ya kupima kilichoko ndani ya moyo wako. Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze na kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Lengo kubwa kwa mstari wa pili anasema hivi, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, ili akushushe, ili akuhambo, ili kujaribu na kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako. Kwa kazi ya jangwa kwa wana wa Israeli, Mungu alitaka ajue mioyo yao imebeba nini. Imebeba utii, imebeba uasi, imebeba imani, imebeba nini? Imebeba heshima, imebeba nini? Kwa Mungu aliwapitisha jangwani, akawajaribu kwa miaka 40 ili kuwajaribu na kujua yaliyo moyoni mwako, kujua kilichoko moyoni mwako, kwamba utazishika amri zake au sivyo. Kwa mara nyingine Mungu anaachilia mitihani kwenye maisha, lengo anataka ajue status ya moyo wako. What is the status of your heart? Mungu ataachilia jaribu fulani aone moyo wako na imani au hauna imani. Mungu atakupitia kwenye darasa fulani, kwenye mtihani fulani, labda utakuwa ni binti utashindwa kuolewa kwa wakati. Ataona kama utatafuta shortcut au utaendelea kumwamini Mungu. Kwa kazi ya jaribu la kwanza, Mungu alikuwa anataka ajue nini kiko ndani ya mioyo ya hao watu. Anasema kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Kwa kazi ya kwanza ya mtihani ni kufunua moyo wa mwanadamu. Kufunua mwanadamu mtamjua wakati wa jaribu. Wakati wa jaribu ndipo utajua moyo wa mwanadamu. Wakati wa jaribu ndipo utajua uaminifu wa mtu. Wakati wa madeni, mtu ana madeni, utajua huyu mtu ni mwaminifu kwa habari ya sadaka na zaka au sio mwaminifu. Wakati umeachwa ndipo utajua, je, we ni mwaminifu, una heshima, una adabu, au utatukana kila mtu anayekuja mbele zako. Kwa moyo mwanadamu unaweza ukafunuka vizuri wakati wa mtihani. Kwa anasema ili kujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako. Kwa lengo la kwanza la mtihani ni kufunua moyo wa mwanadamu, ikusudi Mungu ajue kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Unaona, lazima watu wengine na mioyo miepesi kabisa, ni kama barafu ikipigwa na jua kidogo na yeyuka. Inawezekana wewe ulivyo hivyo atakujua vizuri, lakini ukipitia kwenye wakati mgumu ndipo utakujua. Ayubu tulimjua kwamba alikuwa ni mtu wa imani baada ya kuwa amepitia kwenye moto, baada ya kupitia jaribu na ule mtihani. Tulimjua mke wa Ayubu kwamba alikuwa ni mwepesi na ana imani na anakata tamaa haraka baada ya kupitia jaribu na mume wake. Kwa kazi ya kwanza ya mtihani ni kufunua kilichoko ndani ya moyo wako, to open, to reveal what is in your heart. Kwa hawezi ukasema mimi nimesimama kama hujapata mtu akutaka kuangusha. Utasema mimi nimesimama kama amekuja mtu anataka kuangusha na bado kashindwa kuanguka. Unaona, sio kama ile kitu tunazungumza. Inawezekana ni vitu tunasema mimi nimeshinda uasherati. Haujapitia jaribu la uasherati ukalishinda, ndipo sema mimi nimesimama kwa habari hiyo. Haujapitia jaribu la kupewa rushwa ukalishinda, ndipo sema mimi ni mwaminifu kwa habari ya fedha. Kwa ili uprove, ili Mungu approve kilichoko ndani ya moyo. Jambo la kwanza kuhusu mtihani ni Mungu anakuwa anataka kufunua kilichoko ndani ya moyo wako. Kazi ya pili ya mtihani, Mungu anapoachilia mtihani kwenye maisha yako, anataka kuona kama moyo wako umeambatana naye au umeambatana na vitu. Mungu anataka kutenga na vitu. Lugha nyepesi, Mungu anapoachilia mtihani kwenye maisha yako, mara nyingine anataka autenge moyo wako na vitu, aunganishe moyo wako na moyo wake. Anataka na kusudia ishu ya maambatano. Mtihani ukija unalenga kutoa moyo wako kwa vitu na kuambatanisha na Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo 22:12, Mungu akasema, usinyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo Abrahamu anaambiwa mtoe Isaka. Ishu haikuwa Isaka, ishu ilikuwa ni moyo wa Abrahamu. Na je, moyo wa Abrahamu umeambatana na Isaka au moyo wa Abrahamu umeambatana na Mungu? Jaribu la Ibrahimu ilikuwa ni operation ya moyo wa Ibrahimu kumtenga Ibrahimu na vitu. Kuna wakati mwingine Mungu atakupitisha kwenye darasa la kutenga na material possession. Tenga na vitu ulivyo navyo. Utakuwa na vitu vizuri, una fedha kwenye akaunti ya benki, Mungu anakuambia sawa, mtihani wako, toa kila kitu kwenye akaunti ya benki. Empty your bank account, nitolee mimi uone. Lengo la Mungu sio kutesa. Lengo la Mungu anataka ufanye operation, atenganishe moyo wako na fedha ambayo umeitegemea. Sometimes ikawa ni kama hii ya Abraham. Abraham moyo wako umeambatana na Isaka. Isaka ni mwana wa uzeeni. Isaka ni mwana wa ahadi. Isaka ni mwana wa pekee. Kwa moyo wa Abrahamu umeambatana na Isaka kuliko kitu chochote, kuliko hata Mungu mwenyewe. Kwa Mungu anataka mtesti Abrahamu aone, je, moyo wake umeambatana na Isaka au umeambatana na Mungu? Je, unampenda Mungu zaidi ya Isaka au unampenda Isaka zaidi ya Mungu? Mungu akishagundua unampenda Isaka zaidi ya Mungu, kitu atafanya, atakwambia mtoe Isaka, aone kama utaweza kumtoa. So this was the test. Hii ilikuwa ni mtihani kwa Abraham. Ukisoma ile Mwanzo 22:1, Biblia ya Kiingereza Amplified Version inasema and God tested. Test ulikuwa ni mtihani kwa Abraham. Ukisoma Amplified Version inasema and God tested Abraham. Kwa huu ulikuwa ni mtihani wa Abraham kumtenganisha. Mungu anataka afanye operation. Mungu anataka afanye operation kati yako na vitu ambavyo unavyo. God wants to separate you from those things that you possess. Na hapo Mungu anataka angalie, je, unampenda Mungu kuliko vitu au unampenda Mungu kuliko hivyo vitu? Now after these things God tested the faith and commitment of Abraham. Kwa Mungu alikuwa anajaribu imani. God tested. So Abraham was given a test. Alipewa test. Kwa namba mbili, naenda hapo hapa na kuwekea msingi napoingia kwenye somo la tafsiri ya ndoto ujue vizuri. Namba mbili, Mungu anapokupa mtihani anataka test aone maambatano yako kati ya vitu na Mungu mwenyewe. Namba tatu, Mungu anapopitia kwenye mtihani anataka kupeleka daraja jingine. Anataka kupandisha darasa, akupandishe daraja, akupandishe viwango, akupandishe level, akupandishe ngazi. Kwa lengo la mtihani ni kwa ajili ya kuleta promotion, kupandisha ngazi au kupandisha daraja. Nimekwambia hauwezi ukapanda kidato kama hujafanya mtihani. You need to do a test ili ukishafaulu ile test ndipo uende darasa jingine. Unaona? Kwa lazima ufanye mtihani ndipo uende darasa jingine. Kwa lazima uende darasa jingine. Lazima uende darasa jingine. Promotion. Yakobo 1:12. Yakobo 1:12. Unaona? Kwa mara nyingine unapoona mitihani, jua naota mitihani kwa sababu labda Mungu ananitesti, anataka nipeleke darasa jingine. Kuna promotion yangu imekaribia. Promotion yangu imekaribia. Anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoandalia wampendao. Unaona? You can also read Yakobo 1:2 mpaka 3 pia. Lakini namba 4, majaribu yakija au mitihani ikija, lengo lake ni kuongeza thamani ya imani yako. To increase, kuongeza thamani ya imani yako. Jaribu likija au mtihani ukija, lengo la mtihani ni kuongeza thamani. Imani ya mtu haiongezei thamani na namba ya kawaida. Moto ndio wenye uwezo wa kuongeza imani ya mtu. Biblia inasema kama dhahabu inavyojaribiwa kwa moto, kadhalika na imani ya mtu inajaribiwa kwa mtihani wa moto. Ayubu 23:10. Kwa hiyo ukiona kuna mtihani unakuja mbele yako, jua ni wakati wa kuongeza thamani ya imani yangu. My faith is going to be added value to it. So fire or a test is a value addition mechanism in the realm of the spirit. Kitabu cha Ayubu sura 23 mstari wa 10. Ayubu anasema hivi, lakini yeye aijua ndiye niendeo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Akisha kunijaribu, after he has tested me, dhahabu inajaribiwa kwa moto. Petro wa kwanza 1:7. Sasa ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na kuheshima katika kufunuliwa kwake Bwana. Kujaribiwa kwa imani yenu kuonekane kuna sifa kama dhahabu inayojaribiwa kwa moto. Dhahabu ikipita kwenye moto inaongezeka ubora, inaongezeka thamani. Moto ukija, kwa when you see fire, jua kwamba kazi yake hapa ni kuongeza ubora wa imani yangu.
Ukishavuka hilo darasa, kweli umepitia darasa fulani, ukasimama ukajifunga kiumo, ukaomba, ukafunga, ukaomba, ujue hapo viwango vyako vya imani vinaenda hatua nyingine tena. Why? Imani ikijaribiwa inaongezea ubora. Kama dhahabu ikijaribiwa kwa moto, dhahabu purity yake inaongezeka na value yake inaongezeka na heshima yake inaongezeka. Pia mtihani mara nyingine unakuwa ni mlango wa uheri au mlango wa baraka. Nyie mnafahamu kazi ni baraka. Ukienda kuomba kazi, jambo la kwanza atakwambia tunakupatia interview. Interview is a test, wanakujaribu. Kwa Mungu anataka afungue milango ya kazi, milango ya mishahara, milango ya posho, lakini hiyo milango imefungwa kwenye kitu kinaitwa test. A test. You have to pass a test. I remember kati na apply kazi ya mine engineering, tulikuwa wametangaza kazi nchi nzima, zilikuwa nafasi mbili. Tuka apply watu wengi mno, nafasi zilikuwa mbili. Kwa namna ya kuwapunguza watu, wabakiza watu wachache ambao baraka itafunguka kwao, lazima wapewe mtihani. Kwa hiyo tulienda tukapewa mtihani wa kuandika, tukaandika, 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 wakachujwa, wakabakizwa wachache. Tukaitwa watu kama 10 na ngapi kwa mtihani wa kuongea, tukaongea. Kati yao wakachuja tena, tukabakia watu wawili. Kwa hiyo na hakika Mungu akileta mtihani, kuna milango anataka ifungue ya baraka. Danieli na wenzake walipelekwa shule. Danieli sura ya kwanza mstari wa 5. Kina Danieli walipoenda shule walipewa mpaka na muda wa kusoma. Na ujue kila darasa lina muda. Darasa ukirudia muda mrefu kinakuwa ni kifungo. Kwa kina Danieli wao walipewa muda wa miaka 3. Na pia kwa issue ya mtihani ujue pia mtihani una muda ambao umepewa. It may be 60 minutes, labda lisali moja na nusu au masaa mawili au masaa matatu. Kwa hiyo tunapohili deal na issue za mitihani pia ujue kuna issue ya muda, time dimension. Okay. Danieli sura ya kwanza mstari wa 5 utaona kina Danieli walienda kusoma kozi. Kozi yao ilikuwa na muda wa miaka mitatu na walipewa muda, baadaye akapewa na mitihani ya kufanya kabla ya kuwa promoted kuingia kwenye kazi. Okay. Danieli sura ya kwanza mstari wa 5. Na huyo mfalme akawagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kwa mfalme Nebukadneza alimchukua Ashpenazi ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo, akatoa sponsorship au scholarship kwa ajili ya kina Daniel na wenzake. Akaambia darasa lenu muda wake ni miaka 3. Darasa lenu muda wake ni miaka 3. Nimekwambia hivi, jaribu, kila jaribu lina muda. Jaribu kisha pita muda wake inakuwa ni kifungo. It becomes a prison, it becomes a bondage. Kwa hata kama ni jaribu, jua kila jaribu lina muda wake na kila mtihani una muda wake wa kufanya. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuassess what is the time of my test. Kwa baada ya miaka 3 kuisha, miaka 3 ilipoisha wakaenda kufanya mtihani. Mtihani alikuwa anausimamia nani? Alikuwa anausimamia bosi mwenyewe mfalme Nebukadneza. Danieli sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. 18 Danieli. Kwa baada ya kuwa wamaliza mtihani wakaenda kufanya interview, wakaenda kufanyiwa assessment mtihani. Danieli sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. Danieli sura ya kwanza mstari wa 20 anasema 18, hata mwisho wa siku zile, maana yake mwisho wa miaka 3 degree program imeisha. Mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. 19. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Asheri na Azaria. Kwa hiyo wakasema mbele ya mfalme, kwa walipopewa mitihani wakafaulu vizuri, na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akahudumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme wa Koresh mfalme. Unaona? Kwa Daniel alipitia, walienda wakafanyishwa mitihani, wakawa ni bora, na baada ya hapo wakapewa promotion. Daniel ametumika na serikali za Babeli zote nne, kuanzia Nebukadneza mpaka Koresh. Daniel ametumika kwenye serikali zote za Babeli mpaka inaanguka. Mungu anapokupitia kwenye mitihani, anataka kufundisha uvumilivu, anataka aone your tenacity, uvumilivu, your muscle. Namba 7, Mungu anafundisha, anapitia mitihani, anataka kurudisha kwake. Sometimes kazi ya mitihani ni kudraw karibu na Mungu. Watu wengi wakifanikiwa bila mitihani wanaenda mbali na Mungu. Kazi ya mitihani mara nyingine it is to draw near God. Hosea 5:15 sema hivi, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu makosa yao na kunitafuta uso wangu katika tabu yao, watanitafuta kwa bidii. Mwingine asipolala njaa hamtafuti Mungu, lakini siku amekosa hela ya kulala njaa. Unajua hela inaleta confidence. One of the things that brings confidence is money. Yaani fedha inaleta confidence. Siku hauna hata mia unalala njaa, nakwambia utajua kufunga na kuomba, utajua kupiga magoti na kuomba. Siku umeolewa hauna mtoto miaka 12, utasema oh, I have to fast and pray.
Utafunga na kuomba. Siku unaona ugonjwa umekuandama, why should I sleep kwenye hali kwa hiyo utaamka utasema kolobo shaka payan, usingizi utakata mwenyewe, utaomba. Kwa nini? Mitihani mingine na kuvuta karibu na Mungu.